Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelinge mbelinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Naenda kuzungumza naye mambo mbalimbali, hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kilishaamuliwa, sasa ni marashi, tunaenda kwenye marashi ya karafu. Shabani, asalamu alaikum.
Wa salamu.
Wema, Mungu awasaidie.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu analeta kheri zake, mzima wa afya.
Mbona kinyonge Shabani, au marashi ya karafuu yanakunyong'onyesha?
Nimeshiba, nimetoka kula ugali wa dona sasa hivi na marage.
Sio marashi ya karafuu?
Tunajua tena ugali wa dona na marage. Maisha karafusi bado utaenda kesho kutwa kila kitu kinaenda vizuri, lakini sasa hivi nimeshiba ugali wa dona na marage hapa.
Ila washabiki wengi wa Simba Sport Club mlikuwa mna matumaini asilimia zaidi ya 70 mtu anakuja kufa pale kwenye tanuri la moto. Mwarabu karuka huyo kaondoka.
Target yetu ilikuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ndio tucheze mechi kwa sababu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Lakini kwa sababu uwanja umeonekana bado hauko sawa, haujakidhi vigezo, wametupeleka Amaan Complex. Lakini sisi ni wanajeshi. Mwanajeshi hachagui chaka la kupigana. Anapigana uraiani, anapigana polini, anapigana kwenye maji, anapigana kila sehemu. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba wasikate tamaa. Ngoma imehamia Zanzibar na makombola yetu yote na vifaru vinaelekezwa Amaan Complex Zanzibar, na inshallah hiyo mechi itafanya vizuri.
Kwenye swala la tiketi linatia ukakasi, kuna baadhi ya washabiki wa Simba Sport Club kama wana ukakasi hivi. Shabani, wewe una ukakasi kwenye swala la tiketi itatumika kwenye Simba Day mwezi wa 8?
Kwenye tiketi hata mimi kwangu limeniathiri.
Una ukakasi?
Kwa sababu limeniathiri kwa sababu kwanza nilikata. Lakini la pili nilishawishi watu wengi kama tawi. Kwa sababu watu wangu wa kwenye tawi tunahamasishana kukata tiketi, wamekata tiketi. Lakini ukiachia hivyo kuna watu wa mikoa tofauti wanapiga simu, tunapokea kwa wakati na tunawahamasisha wakati tiketi waje mpirani. Kwa hiyo kuna mikoa tofauti ambayo niliongea nao na kweli wamekata tiketi kwa hamasa ambazo mimi niliwahamasisha. Lakini baada ya kusikia kwamba mechi imepelekwa Zanzibar, wakaanza kujipanga kwa sababu ya kwenda uwanja wa Amaan Complex kwenda kusupport timu yao. Lakini leo msemaji wetu kupitia management yetu ya klabu ya Simba wamekaa kikao, wameona tiketi zitumike mechi ya Simba Day. Lakini katika hili mimi kwa kusema kweli limeathiri watu wengi.
Haujaridhishwa?
Na hata mimi nakosa amani kwa sababu watu ambao niliwahamasisha wengi wananitumia message za matusi, wengine wananipigia simu kwa kunitukana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nitapokea kwa sababu na ndio ishakuwa hivyo, lakini lazima viongozi wetu wakae chini watafakari kwa jicho la pili. Mwingine aliamua mechi angalie finali. I think kwake haizuru inachezwa wapi. Inawezekana angepambana angeenda, mwingine angeshindwa, wale walioshindwa angeambiwa mechi itatumika kwenye Simba Day. Lakini wenye uwezo wa kwenda angeambiwa tiketi zikatumike kwenye uwanja wa Amaan Complex. Sasa viongozi wetu wamesema na kauli yao ni sheria, sisi tunaenda kufuata, lakini upande fulani imeathiri na tunapata lawama nyingi, tuseme kwa ukweli, sababu tunaongoza watu na tumezungukwa na watu nyuma. Kwa hiyo katika hili mimi niko upande wa wale ambao wenzangu waathirika wanunuzi wa tiketi, lakini kwa sababu viongozi wetu wamesema haina jinsi, tutakata tiketi zingine, na hapa niko kwenye maandalizi. Nadhani kati ya Jumatano Alhamisi nitakuwa naelekea Zanzibar kwenda kupambania timu yangu.
Shabani, watani zenu wanasema huu uchungu mnaosikia nyie, wao waliusikia kwenye mechi ile ya dabi iliyoahirishwa kuhusiana na masuala mazima ya tiketi. Pengine wakasema alkisasi haka, kisasi kitalipwa ndio hichi.
Wao wanasema, mimi sijajua uchungu wa vipi, hawezi kufananisha na sisi kwa sababu mechi yetu inachezwa na hata mechi ile itachezwa ya ambayo ni tarehe 15.
Wanasema uchungu wa tiketi.
Tiketi zipo lakini yani zimepangiwa muda wa Simba Day na mtu alitamani kuangalia mechi ya finali. Mechi ya dabi bado utaenda kuingia kwenye dabi au ingie kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo mtu kama anakuwa anaumia hiyo labda yeye mwenyewe ana chuki zake binafsi. Lakini mechi hii mtu alitarajia ku finali ambayo finali hiyo watu wameona miaka 32 iliyopita. Leo tunakuja kuiona tena, hapo tiketi yako unaambiwa hauwezi kuingia, labda uende kukata nyingine wakati finali inachezwa nyumbani kwenu Tanzania. Na maana historia ya finali kwako inakuwa haipo kama huna hela ya tiketi nyingine au kama huna hela ya kusafiri kwenda Zanzibar. Lakini yote ya Zanzibar watu walishakubaliana nayo. Kuna watu saa nyingine wangechangishana, wangekopa, wangeenda kuangalia, sababu mpira ibilisi yake ni kubwa. Mtu atakubali auze hata kitu chake apate nauli aende akamwangalie mnyama kwenye finali, lakini unamwambia tena apate nauli na apate hela ya kukata tena tiketi. Katika hilo kwa kusema kweli mimi binafsi kwangu sijapendezewa nalo sana.
Hujaliafiki kabisa.
Sijapendezewa nalo sana kwa sababu sisi tumezungukwa na watu, alafu watu tuliwashawishi wamekata tiketi. Leo mtu umemshawishi akate tiketi, alafu baadaye unamwambia tiketi yako haitumiki mpaka Simba Day.
Yaani kuna vitu vina kidogo vinaleta tatizo. Tuzungumze ukweli tu. Yaani kama mtu atachukia, achukie, lakini ukweli utabaki katika ukweli.
Shabani, upande wa pili wanafurahi sana mechi kupelekwa Zanzibar. Wanaamini kule Zanzibar Simba hana makucha makali ya kumzuru Berkane.
Vichwa vyao vibovu ndio maana wanaamini hivyo. Sababu hata Simba tunacheza fainali ya mashindano haya, goli la fainali limefungwa Amaan Complex Zanzibar. Sasa kutokana na jinsi vichwa vyao vilivyo na wao wanavyosema acha tuwaone. Vichwa vyao viko kama vya nyoka.
Vichwa vyao viko kama
Hata viko kama vya nyoka, yani hata ukigonga na kajiwe kidogo tu nyoka anakufa. Kwa hiyo hata wale vichwa vyao hivyo ndio maana wanaambiwa hatuchezi ng'oo, afu baadaye wameenda kucheza Tanga. Kwa hiyo vichwa vyao haviko sawa sawa. Tuwasamee tu, ujue Mwenyezi Mungu anaumba vitu vingi sana hapa duniani. Kuna aina ya watu wengi, wengine wachekeshaji, wengine wanatembea barabarani, mtu aeleweke, anaongea peke yake, na ndo jamii ya hao watu ambao hatuchezi ng'oo, wanaongea peke yao. Alafu kuna watu wa ovyo ovyo yani, alafu kuna watu wastaarabu. Kwa hiyo wale kundi lao ndo wale wale watu wa ovyo ovyo, kwa hiyo tunaenda nao ovyo ovyo. Kwa sababu leo huwezi kusema wewe unafurahia siku kucheza Zanzibar. Zanzibar iko Tanzania. Simba tumeingia finali, goli letu la Jean Charles Ahoua tumefunga Zanzibar na ndio limetupeleka finali. Sasa leo mtu ana take advantage ya kwamba eti mechi kwa sababu imecheza Zanzibar na yeye ndo anatembea umo umo kwamba sisi Zanzibar tutapoteza. Sisi tuwaambie, sio popote chaka. Sababu hata tumefika hatua hii. Kuna watu tumewakandamiza nyumbani kwao. Tena sio hapa Tanzania. Sasa mechi za Tanzania unapozungumzia Zanzibar, Zanzibar ni Tanzania.
Ni mule mule Tanzania.
Yaani mechi hata ikichezwa Rufiji, hata ikichezwa Ikwiriri, Tanzania na sisi tutaenda kutwanga. Sisi klabu ya mpira, ndio maana tuliwaambiaje, tuachieni uwanja tufanye mazoezi. Tukifanya mazoezi tutacheza mechi. Wametuma wauni, wamezuia timu yetu. Mwisho wa siku mechi hamna, wanasema wameonewa. Sisi popote chaka. Tumeona baada ya CAF kusema mechi Zanzibar, na viongozi wetu wa serikali, kwanza niwapongeze viongozi wa serikali na viongozi wangu wa Simba, wamepambana kupata uwanja wa Mkapa, lakini CAF wenyewe wenye mpira wao wamesema mechi hapa uwanja bado haujakizi, tukacheze Zanzibar.
Yeah.
Kuna kiongozi wote kaita doubt yote, moja kwa moja ametupeleka Zanzibar kwa sababu sisi ni watu wa mpira.
Amna kimya.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anasema Zanzibar sisi hapa hapatufai, jibu litapatikana Jumapili na kombe linarudi, watatupokea pale custom.
Wanawapokea wenyewe. Paredi inaanzia huko huko.
Wao wenyewe watakuja kupokea wakiwa wamevaa fulana za nyumbani. Siku ya mapokezi ya pale bandarini, tukimwona mtu kavaa nguo ya nyumbani isipokuwa ya Simba, basi huyo mwiko nyuma.
Bandarini. Mwiko nyuma. Siku ya mapokezi.
Na mwiko umechomoka, limebaki tundu sasa hivi.
Shabani, wanasema kwa hichi ambacho kimetokea kwa mnyama Simba ni kujifunza. Pengine vilabu vyetu vinapaswa kuwa na uwanja wao. Mmepata somo.
Sisi katika hili sio kujifunza. Sisi hatujafanya makosa. Kwa upande fulani ndio tukasema wasimamizi na watu wenye mamlaka kwenye uwanja ndio wametufelisha. Huwezi kumlaumu Simba. Simba uwanja sio wake, Simba analipa pale gharama za kucheza. Tuwaambie labda alikuwa hawajui, sisi hatuchezi bure.
Ila Simba angekuwa na uwanja wake isingetokea haya.
Kuna vilabu vikubwa Ulaya uwanja hawana na wanacheza mashindano ya kimataifa na fainali zinachezeka kwenye sehemu zao, kwa sababu wanaosimamia mamlaka wanajua wajibu wa vilabu vyao na wanasimamia mamlaka vizuri. Sasa katika hili usimlaumu Simba, sawa, wanaolaumiwa wanaosimamia, kwa sababu walishajua kuna timu zetu 4 za Tanzania zinashiriki mashindano. Usikadirie kwamba zitatolewa mapema, lazima zitatolewa mbele. Na walijua kabisa kuanzia mwezi wa 4 wa 5 kutakuwa na mvua na uwanja wetu una shida, kwa nini wasifanye marekebisho? Kitu tunachopata sisi masikitiko makubwa. Amani Zanzibar imebomolewa tena, imetengenezwa tena, imemalizika, imewekwa nyasi bandia.
Yeah.
Watu wamecheza, wamesema watacheza mashindano ya chani pale. Imeshindikana, nyasi bandia haifai, inabidi iwekwe nyasi original. Imeng'olewa nyasi bandia, kumechimbwa shimo, kumetiwa udongo, imenyaswa, imepandwa nyasi asili, imeota. Uwanja wetu
Marekebisho bado kwetu yanaendelea.
bado marekebisho bado. Kwa hiyo hapa ndani kuna shida, ndio maana namwambia hata Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana support michezo na sana mpira wa miguu, tunamuona anaweka goli la mama, lakini tunamuona vile vile ana support katika viwanja. Amesema atajenga uwanja Arusha, atajenga viwanja kwenye sehemu tofauti. Sasa ifikie kipindi wasimwangushe mama, lazima msimamie mtu ambaye Alihusika kuhakikisha uwanja unakuwa vizuri na hajakamilisha kwa wakati, mpaka Simba wameenda kupangiwa uwanja mwingine wa Amani. Lazima wajibishwe.
Lazima awajibishwe kwa alichokifanya.
Lazima wajibishwe kwa sababu amewakosea Watanzania. Niseme ukweli na uhakika akamkosea mpaka Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais tumeona mpaka kwenye bunge lake tukufu likizungumzia fainali Benjamin Mkapa. Mimi niseme ukweli kwa sababu hata jitihada alizokuwa anazifanya Mheshimiwa Msigwa ni jitihada za zimamoto za muda mfupi, lakini kuna watu walikabidhiwa mamlaka na tumesikia imetumika zaidi ya bilioni 30 kufanya marekebisho uwanja.
Yeah.
Lakini kwa nini uwanja usikamilishe kwa wakati? Uwanja wa Amani nyasi zimetolewa, zimepandwa zingine, zimeota, uwanja hamna maji. Leo uwanja wetu bado watu wanazunguka pale pale na bilioni 30 imeliwa. Lazima wale wenyewe wanahusika wawajibishwe katika hili.
Kuna wapigaji ndani Shabani.
Mimi siwezi kusema kuna wapigaji, wao wenyewe serikali wanaona, kwa sababu sisi hatuwafundishi. Lakini pesa iliyoingia kwenye uwanja ule ni kodi ya wananchi. Wananchi hao pamoja na mimi nikiwemo katika wanaolipa kodi, kwa sababu nalipa mafremu kama hivi unavyoona, lakini nanunua bidhaa, kwa hiyo kodi yangu inaenda na ndio imeenda pale. Sasa pesa ya kodi ya wavuja jasho inaenda kuingia katika uwanja ambao baadaye unaleta mafanikio ya nchi yetu katika utalii wa ndani. Timu zinapokuja watu wanafanya utalii na watu wanapata pesa, lakini leo inaonekana uwanja umehamishiwa Amaan Complex kwa sababu ya uzembe. Mimi naweza nikasema ni uzembe. Viongozi wa serikali na waunga mkono wamesapoti katika hili. Mwana FA Hamisi Mwinjuma, nimemwona waziri nini Mheshimiwa Kabudi, nimeona viongozi aina tofauti, lakini hawakuendana na kasi ya ule ya wakati timu yao iko kwenye mashindano, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa ligi imeisha, Tanzania tunashiriki timu 4.
Timu
Timu zile lazima uwanja wao mkubwa wanaotumia ni ule, lakini marekebisho yamekuwa zaidi ya miaka miwili sasa, marekebisho bado. Kwa hiyo mimi niseme tu kama kuna mtu alikabidhiwa ile mamlaka amefeli, wamuondoa mweke pembeni, na lazima akalishwe kiti moto ajielezee kwa nini kakosea hiyo sehemu. Lakini la pili, mama, tunakupenda sana na tunapenda mpira ndugu, sisi wa Tanzania na Watanzania tuna support sana michezo, na wewe tumepata bahati mama yetu una support michezo. Tunaomba wasimamie na hakikisha hawa watu wanaosimamia maeneo ambayo unawakabidhi wanasimamia wakiwa watu wenye sekta zao. Usimkabidhi mtu sekta sio yake unamkabidhi, sababu mimi na uhakika waliopewa uwanja wa Benjamin Mkapa walingekuwa ndo sekta yao, uwanja muda mrefu ungekuwa
Wale kumbe ilikuwa sio sekta yao Shabani.
Inawezekana watu wamepeana madili, maana nchi yetu hii ukiwa na mtu na ndo kushika mkono. Sasa labda saa nyingine yule mwenye sekta yake hajashikwa mkono akakosa tenda, kapewa mtu kwa sababu ana ndugu yake kamshika mkono. Kwa sababu mimi na leo uwanja hujavunjwa wote. Ukarabati ilikuwa ni viti pamoja na pichi. Miaka miwili na pesa bilioni 30 imeenda. Uwanja wetu umeweza kukarabatiwa kabla Amani bado haujavunjwa.
Yeah.
Amani umevunjwa, umetengenezwa viwanja vya mazoezi nje viwili, kuna pichi mzuri, wameweka viti, kila kitu kizuri. Lakini sio uwanja wetu marekebisho mpaka leo bado.
Bado tunarekebisha.
Hata sie mashabiki tukienda pale, labda niwaambie wengine wanaficha. Ukienda chooni unaangalia hivi pembeni kunajisaidia, hutaki kuona kilichokuwa chini. Ni yani ovyo, ni aibu.
Bado kumbe.
Kwa hiyo mimi niseme tu, ule uwanja na ndio uwanja wetu mkubwa, uwanja ambao unaleta mafanikio kwenye klabu yetu pamoja na klabu zingine. Wafanye vitu wakiwa serious, watengeneze uwanja ule. Uwanja unatumika kwa sababu ya Watanzania. Watanzania wamekosa furaha. Leo Watanzania 60,000 watakuangalia mechi mara 4 ya uwanja wa Amaan Complex. Unawanyima haki Watanzania kwenda kuangalia mpira kwa sababu ya uzembe wa watu wawili au mtu mmoja. Mama, naomba mshughulikie huyo mtu alikuwa anashughulikia leo.
Kwenye mchezo wenu dhidi ya Berkane mpaka sasa hivi watu wamempa 70% kutokana na uongozi wa mabao 2-0 dhidi ya mnyama Simba Sport Club. Na Simba mkitaka kushinda lazima mlevel score kwanza yale mabao mawili, then muendelee mbele kama mtaweza kuongeza magoli ili muweze kutoadha kwa mabingwa wa CAF Confederation. Na hawa Berkane naenda kucheza nao wameruhusu tu magoli mawili, pengine itaweza kuwa historia Simba kwenye mechi moja ya Berkane kuruhusu zaidi ya goli 2.
Hizi finali ziko mbili. Finali zina dakika 180, dakika 90 imechezwa Berkane Morocco. Finali ya pili itakuchezwa Benjamin Mkapa, imeshindikana kuchezwa Amaan Complex. Berkane Morocco tumefungwa goli 2. Wasubiri finali ya Amaan Complex.
Wasubiri
Wasubiri finali ya Amaan Complex ambayo ndo finali ya Simba Sports Club.
tusije tuka kama miaka iliyopita Mwali anakuja afu anaondoka Shabani.
Wasubiri finali ya Amaan Complex ya Simba Sports Club.
Mwali hawezi akaondoka safari hii.
Hatuna maneno, hatuna kurupushani, hatuna longolongo, hatuna kitu chochote zaidi ya kusema hivi, wasubiri fainali ya pili Amaan Complex. Kama tuliingia fainali kwa goli lililofungwa Amaan Complex na John Chazawa, Likatupeleka fainali. Basi wasubiri Amaan Complex Jumapili, fainali kombe uwanjani, kitakachotokea kombe linabaki na kila Mtanzania atafurahi.
Ila wale ni wagumu Shabani, tusimalize maneno Shabani.
Mpaka tumefika hatua hii, tumetoa wagumu zaidi ya Berkane.
Wagumu?
Tumewatoa wagumu zaidi ya Berkane.
Wakina Almasli.
Berkane kacheza na Constantine. Mechi ya kwanza Morocco kashinda goli 4 za Iwala Iwala. Mechi ya pili kafungwa nani?
Kafungwa yeye goli moja.
Constantine tumemfanya nini sisi?
Kafungwa goli mbili, imefungwa goli mbili moja.
Subiri Amaan Complex Jumapili.
Uwanja utaongea Shabani.
Subiri Amaan Complex Jumapili. Ujue Simba ni watu wa mpira. Ndio maana niwapongeze viongozi katika hili. Baada ya kuambiwa uwanja huko Amaan Complex imeshindikana Benjamin Mkapa, hawajatia neno. Wamewaambia mashabiki wao uwanja unachezwa Amaan Complex. Tunaenda kucheza mpira Amaan Complex.
Pale pale.
Tuna jeshi lililokamilika Amaan Complex. Tunahitaji kubakiza kombe ambalo lilikuja likaondoka miaka 32 iliyopita. Tuwapongeze wazee wetu waliocheza fainali ya lile kombe, wakina Mohamed Mwameja, akina George Masatu. Leo wapo akina Abdulrazak Hamza. Leo wapo akina Pimpin Kamara. Leo wapo akina Elie Mpanzu na Kibu Dennis Prosper. Leo wapo akina Christian Ateba Mbida. Hii Simba nyingine. Kwa hiyo wanasema hivi, tusubiri Amaan Complex. Tulipoingilia fainali kwa goli moja la Jean Charles Ahoua, ndio tutakapobebea kombe kwa magoli zaidi ya matatu dhidi ya mpinzani wetu RS Berkane.
Kwa magoli zaidi ya matatu Shabani.
Zaidi ya matatu, na sina hofu, na nazungumza niko najiamini.
Shabani, hiyo sehemu ambayo mnaenda kucheza wale watia mikono ndo kwao kule Shabani.
Simba klabu ya mpira. Unaloga, unakaa jukwani, wanabaki wachezaji 22 uwanjani. Jeshi letu lile la uwanjani ndio linafanya kazi yetu.
Wanapunguza ukakasi.
Na kila Mtanzania anafurahi. Kwa hiyo kama kuna ndumba zako zinakaa juu, lakini watu wanamaliza pale. Wakina Christian Ateba Mbida, wakina Steven Desse Mukwala, wakina Dennis Prosper, wakina Lazaki Juma Chasambi wanaenda kumaliza. Kwa hiyo kama kuna mtu atategemea atakuja kupuliza vindumba vyake, tunamkaribisha, lakini kitakachomtokea atawachia majanga familia yake.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru sana.